Kuna suala la ukatili, unyanyasaji wa kijinsia, ushoga na usagaji. Tulikuwa tunayasikia tu ya maneno, lakini sasa ndani ya magereza tunayasikia na tunayaona kwa matendo. Mashoga yamo jeshini humu, masagaji kibao. Tunapata taarifa ndani ya jeshi na nje ya jeshi kwamba afisa huyo, askari huyo anatuhumiwa kuwa shoga, kuwa msagaji, na tumekuwa tukichukua hatua. Kuna ambao katika kikao cha bodi ya promotion majina yalikuja kutoka vituoni, katika vituo vyao wanawapendekeza. Alafu kitu cha ajabu, mkuu wa gereza anajua kabisa huyu shoga, sio anatuhumiwa, anajua huyu shoga, alafu ananiletea kwenye mapendekezo nimpandishe cheo, yaani nampamba na mtunuku kwa ushoga wake nimpe cheo. Nikawakata wale watu kwamba hawa si wapi. Nikasubiri walete barua ya malalamiko. Wangeleta barua ningewajibu, nimekunyima cheo kwa sababu unatuhumiwa shoga. Kama sio shoga nikupeleke hospitali. Tena sasa nampeleka nitakaochagua mimi. Sio kwa anakwenda mtaani huko anaandikiwa huyu sio. Kama wengine wanakuja kwenye kozi na matatizo ya kiafya wanaandikiwa physically fit. Lakini ukiwachunguza sio physically fit. Sasa nampeleka mimi Lugalo pale, naandika barua kwa afande CDF, afande naomba unichekie huyu. Sisi jeshini huko hatutaji nani, hatuna nafasi na mashoga, anatumiwa ushoga huko. Na hakika nitapata jibu sahihi. Mchezo ndio nimemaliza. Nilikunyima cheo sana kufukuza kazi. Ushoga uraiani, sijui kama unakubalika, lakini kwenye jeshi haukubaliki. Watu wanatelekeza familia. Dawati la jinsia makao makuu pale, kila siku anapokea malalamiko. Watu wametelekeza familia, ukatili, mama anapigwa bila sababu ya msingi. Watoto, baba ukirudi nani ndani ya nyumba, hata kama walikuwa wanacheka, wote wanaingia vyumbani tena uvunguni, sio juu ya kitanda. Maisha gani hayo? Sasa nilisema wakati tunafikiria au tunapokea mapendekezo ya kupandisha maafisa na askari vyeo, kati ya maeneo ambayo tutakuwa tunayangalia ni pamoja na maeneo haya, namna gani unatunza, unasimamia na unaongoza familia yako, kwa sababu malezi ya namna hii kwenye familia ndio mwisho wa siku anatuletea wale wanaitwa watoto wa mtaani. Sasa mtoto wa mtaani, mtaa sijui kama ni male, sijui sex yake, hata sielewi yani, mpaka akapatikana mtoto. Sasa hivi tukifikiria kupandisha vyeo tunaangalia, na niliwaagiza RPOs na officer in charges wote, kwa sababu ndio wako karibu na nyinyi vituoni, wafuatilie tabia na mienendo yenu ya kila siku, ili tusaidie tunapotoa maamuzi kama haya ya kupandisha cheo. Sababu tunapopandisha cheo, pamoja na kuja kuongezea majukumu, lakini vile vile kimaslahi tunakuongezea maslahi ambayo tunatarajia familia ineemeke. Lakini tukiongezea familia ineemeke chochote, tuongezea madaraka ya uongozi, umeshindwa kuongoza familia, utaongoza kikundi cha askari? Tutakuwa tunajidanganya.